Mabaya mengi, kumchiti mpenzi wako ni baya, kutaka kuchiti mpenzi wako ni baya, lakini
Mchiti. Yeye alikuambiaje? Yani alimchiti vipi au alitaka kufanya kuchiti vipi?
kikubwa kwake kwanza yeye hakuchiti, ila alikuwa on the way kuchiti, na kitu ambacho kilichopelekea on the way kuchiti, alikuwa unsound mind. Kama umetoka umesema ukiwa unsound mind unaweza ukafanya jambo lolote baya. Alikuwa katika kilevi, alikuwa amelewa, amekunywa pombe, alikuwa hajui anachati na nani kibinadamu.
Kwa mtoto.
No, pombe ni kitu kibaya sana Vido, wewe hujajua tu.
Mtoto.
Mshukuru Mungu mimi na wewe hatunywi pombe leo. Umeshalipata eh? Hatunywi pombe na watu tunaishi vizuri, lakini ukinywa pombe inaweza kupelekea kufanya vitu vya ajabu sana. Alikuwa unsound mind, ndio maana akawa na chat na message ambazo hazieleweki.
Kwa upande wako, kwako wewe alikueleza ni kwamba ni kweli alikuwa anaelekea kumshawishi mtoto wa mpenzi wake.
Lakini baadaye sio kumshawishi, alikuwa anafanya communication. Ukisema kumshawishi unakosea. Yaani kumshawishi utasema anamtaka. Alikuwa na chat unsound. Binadamu wanaume ndio tulivyo.
Sasa kwenye mtandao wanaeleza kwamba waliwahi kuwa hata before.
Tunahadaika. Sasa huko waliokuwa wana ushahidi, mimi sina ushahidi kusema Harmonize aliwahi kuwa na mahusiano na yule mtoto. Mimi bado Paula anamuona mtoto, watoe ushahidi kama aliwahi kuwa katika mahusiano. Mimi ninachojua Harmonize aliteleza kama binadamu mwingine, na kuteleza kupo katika maneno.
Alikuambia, amekiri kwako kwamba
Kuteleza kupo. Kwa mbona Kajala anateleza katika mahusiano? Wakati wapo kwenye mahusiano mbona Kajala alikuwa na chat na watu wengine? Sikuteleza huko. Lakini mbona alichukulia poa? Alijua binadamu hakuna alokamilika. Na kama binadamu hakuna alokamilika, wote tunampigia goti Mungu.
Kajala kwake ni vipi? Kabla ya hapo unasema uliwasiliana naye haja kujibu message ya mwisho, lakini anaongea na Harmonize ama vipi?
Mwanzo tulikuwa tunawasiliana vizuri na anajibu. Kwa sababu sidhani kama Kajala atakuwa amemnunia Harmonize atakuwa amekuwa mtoto. Harmonize hana kinyongo, ndio maana unaona hajamblock Kajala, ana view status zake anaziangalia na kila anachotuma anaangalia. Kama sasa Kajala atakuwa amemnunia Harmonize sidhani, kwa sababu yuko mbali, sijaonana naye wala sijakuwa naye.
Alikuambia nini Kajala hapo before?
Mimi Kajala aliniambia yuko vizuri tu, sema tu sio vizuri kuonyesha conversation, lakini ki private tu wewe tulikuwa vizuri tu, na akasema Mwijaku wala usijali, mimi vitu naweza tukaongea. Yuko vizuri tu, soma hata conversation hizo. Soma ziona. Pa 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 kajibu wako vizuri. Wako vizuri. Sasa sijui binadamu anaweza kuambia wako vizuri hapa, lakini kumbe kule wakawa hawako vizuri. Lakini kama atakuwa mwenye mwelewa, mzazi anajua haki na batili, hapaswi kumnunia Harmonize. Walitakiwa kuendelea kuwa marafiki. Mapenzi watu wangapi wanaachana? Wengi wanaachana sana. Ila kinachoniumiza roho kuwa Kajala na Paula wanaweza wakawa wanatumika bila kujijua, wakahisi kuwa wanamgandamiza Harmonize. Lakini siwafiche mpango wa Mungu. Mungu akisema kitu fulani kiwe, ataendelea kuwa. Kama Mungu alipanga Harmonize nyota yake ishaini Tanzania na duniani kwa ujumla, ataendelea kushaini. Hata watu watumie nguvu yote ile.
Kajala kwenye kuchati kwako na yeye alikueleza labda ameacha yale magari na zile mali, kuna kama gari alipewa tuna jile crown. Tattoo vipi?
Gari tumeichukua, gari tumeichukua.
Harmonize kachukua.
Gari tumeichukua. Na gari tulichukua kwa sababu gani? Harmonize hajampokonya.
Alimpokonya
Naomba niweke clear. Kwenye gari Harmonize yale matatizo yalimfikia Kajala usiku saa 8 wakiwa nyumbani. Saa 8 usiku. Kajala akachukia, akawa ameuzika. Anaambia bwana, mimi sasa naomba sitaki hiki nilichokipata, siwezi kuongea na wewe, naomba uondoke. Harmonize alikuwa ameenda, hajaenda na gari zake zile makubwa, ma V8 manini hajaenda nayo. Ni Kajala alimpitia wakaenda nyumbani. Saa 8 ilipofika alianza kuchukia yule binti. Harmonize akamwambia basi naomba uniitie Uber kwa sababu mimi sina application ya Uber kwenye simu yangu. Naomba uniitie gari niondoke. Kajala akamwambia chukua ufunguo wa gari ondoka na gari yako. Harmonize akamwambia hii gari nilinunua kwa mapenzi. Nilitoa milioni 18 kununulia Crown Sport VIP kwa sababu ya penzi langu kwako. Kwa hiyo siwezi kuchukua. Kajala akasema naomba hii gari uondoke nayo, la sivyo nitalipasua. Harmonize hawezi, hata mimi siwezi kuona kitu nilichokinunua kwa gharama kipasuliwe. Kaja Harmonize akachukua ile ufunguo akaondoka na ile gari, tumeipaki Konde Gang. Imekaa pale. Na ile gari muda wowote Kajala anaweza kaja kaichukua. Ni haki yake kwa sababu jina tumeandika jina Kajala Masanja. Na nilimwambia mimi Harmonize, na kuomba usibadilishe gari ya kadi ya gari. Kama tulinunua, ulinunua kwa sababu ya mpenzi wako, basi ibaki hivyo kwenye kumbukumbu za maisha yako. Kwa hiyo ile gari iko pale Konde Gang. Kajala muda wowote akirudi kutoka Dubai akihisi nafsi yake imeridhia kuichukua ile gari akaichukue, ni ya kwake. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha ile gari hatumii mtu yote wala haiuzwi. Kwa sababu nimeweka dhamina, nilimwambia Harmonize iache kwa sababu ulifanya kwa mapenzi ya dhati kwake. Kuisha kwa mapenzi kusifanye muwe maadui. Japo yeye anatumiwa na watu kumpoteza Harmonize. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi jamani.
Swala la tattoo nataka kwa sababu najua kuna watu wengi wanasubiri kukoje.
Harmonize Mungu tayari ameshamng'arisha.
Swala la tattoo kwa Harmonize analizungumziaje? Kufuta.
Hata tu aliandika, aliichora tattoo kwa mapenzi yake, ila nimempa onyo. Nimwambia umeona madhara ya kujichora mwilini? Dini yetu hairuhusu kujichora chora mwilini.
Kwa ataifuta.
Madhara Amesema ataiacha kwa sababu ni kumbukumbu kwake.
Yeye Kajala vipi alikuwa
Kajala hatujui, namsubiri akirudi niongee naye, kama ataifuta fumi lillahi. Lakini mimi ningeomba, kwa sababu penzi lao lilitikisa East Africa na dunia kwa ujumla, wangeziacha zile, kwa sababu hakuna kapo iliyokuwa nzuri kama kapo ya Kajala na Harmonize. Naomba niwaache wasizifute zile nani, wote wabaki na kumbukumbu, kwa sababu kumbukumbu nyingi zilizobaki baina yao ni hizo tu. Hawajafanikiwa kujenga, hawajafanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo kumbukumbu waliokuwa nao ni ile tatu.
shauri kuhusu kurudiana, ungeshauri nini?
Kama ningepewa nafasi ya kumshauri Kajala, hakuna mahusiano yasiokuwa na ups and down. Hakuna mahusiano yaliyonyooka tu. Laiti tukisema tufungue vifua vya mastaa walikuwa kwenye mahusiano na magumu wanayopitia, Kajala angepiga magoti kumwomba radhi Harmonize warudiane.
Ya Kajala tena?
Nakwambia, hujanielewa. Kama Mungu angetupa nguvu sisi watu maarufu wakafungua vifua vya mahusiano yetu, mapenzi yetu yalivyokuwa na ups and down na misukosuko tunayopitia, Kajala angeliona lake dogo, angepiga magoti kumwambia mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa, njoo turudiane. Nakwambia kwa sababu hakuna maisha. Yani mimi Kajala nimwambie hata akiachana na Harmonize akipata mwanaume mwingine, yani msukosuko katika maisha, mitihani ya ipo. Mitihani tumeumbiwa sisi binadamu, mimi na wewe. Ukitaka ukose mitihani ipungue ni kuwa karibu na Mungu tu. Lakini kama hatutokuwa karibu na Mungu, tutaendelea kupata mitihani ya kila siku. Dawa ni kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, kama kutakuwa na nafasi, moyo wake anahisi kuna sehemu ya upendo umebakia, basi arudishe upande wake kwa Harmonize. Harmonize mimi najua sio mtu wa kufanya maamuzi mbio mbio, na moyo wake bado upo kwa Kajala. Anaamini kuwa alichopitia ni sehemu ya maisha. Wanaweza karudiana, na sikuficha, wakirudiana watu watakuwa the best couple. Lakini ikishindikana kabisa, mimi namshauri Harmonize arudiane na Sara, mzazi mwenzi, kwa sababu walifunga ndoa. Ikishindikana kwa Kajala, arudiane na Sara. Watengeneze utamaduni, kama wataweza kukaa hapa, wakae nje, wakae pamoja.
Hii ulivyopaka ndevu hapa rangi vipi?
Hii ni sunna, inaitwa hina.
Haina.
Kwa sisi Waislamu tunasema hina ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo, wakati wa tarikhi, naomba nikupe kidogo tarikhi. Wakati wa Mtume Muhammad anaongea na maswahaba zake, aliwaambia miongoni mwa sunna za mtoto wa kiume anatakiwa kufanya ni kupaka wanja na kupaka hina katika ndevu.
Unaweza kupaka wanja.
Unaweza kupaka inshallah biidhnillah.
Wewe wa kiume unaweza kutembea na wanja kwenye macho.
Kama mtume wangu, kiongozi wangu wa dini ya Kiislamu alifanya, mimi ni nani nisipake? Mimi sikutazami wewe, namtazama kiongozi wangu wa dini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipaka wanja, mimi kwa nini nisipake?
Kwa utapaka wanja moja.
Nitapaka biidhnillah. Tena kipindi hiki nipo karibu na Mwenyezi Mungu, lazima nipake wanja wa chini huku. Kama niliweza kupaka hina hii na enzi matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi na hicho nitakifanya.
Mashallah. Shukran sana.
Asante sana Millard Ayo.